Muoneshe Clinton aone kitabu cha Qur'ani. Clinton, hiyo ndio kitabu ya Qur'ani imetafsiriwa kutoka kwa Kiarabu kwenda kwa Kiswahili, kutoka kwa Kiarabu kwenda kwa Kizungu.
Yes.
Hata kwa simu ukienda kwa nini ile Google Play unapata app ya Qur'an, tafsiri zote mpaka ya Kijaluo iko saa hii. Qur'an imetafsiriwa kwa Kijaluo iko. Clinton, wewe kama Mkristo umefurahia mahubiri yetu ama yamekukasirisha?
Maneno ya Mungu yazidi nikasirika.
Asante sana. Hebu tujue Mkristo naye kwa Qur'ani ni nani? Ndio Clinton ajue kitabu cha Qur'ani. Mwalimu, 5:82 maskani yetu. 5:82.
5:82 Qur'ani, ndugu Clinton angalia hapa.
Muoneshe kabisa.
Inasema, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu.
Qur'ani inasema Clinton, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema
ni wale wanaosema Sisi ni Wakristo.
sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni
Tulia mwalimu, mpe. Kumbe rafiki ya Muislamu ni nani?
Kristo.
Asante sana. Sasa wewe rafiki yangu na mimi ni rafiki yako, je, unaweza kufurahia rafiki yako akichomeka unamwangalia hivi?
Siwezi nikafurahia.
Hawezi furahia, si ni kweli? Kwa sababu ni rafiki yako, utafanya bidii yote umuokoe rafiki yako, si ni kweli?
Kweli.
Sasa wewe unamjua Bwana Yesu?
Namjua.
Unamwamini Yesu kama nani? Mtume wa Mungu, ni Mungu ama ni nani?
Ni Mungu.
Wewe unasema Yesu ni Mungu
na yeye ndio mtume wa Mungu.
Na yeye ndiye mtume wa Mungu. Sasa hebu nikuulize tu, unasema Yesu ni Mungu na bado Yesu ni mtume wa Mungu, sawa? Mtu anayetumwa anakuwa ni nani? Ukisikia ametumwa na Mungu anakuwa ni nani? Ni mtume, si ni kweli? Sasa Mungu anaweza jituma awe Mungu na tena awe mtume, inawezekana kweli Omera? Inawezekana kweli? Ati Mungu ni Mungu na bado ndiye mtume. Yaani ni sawa na wewe uende dukani umwambie mwenye duka, mimi ndiye baba Otieno na mimi ndiye Otieno, nimetumwa. Umetumwa na nani? Na baba Otieno. Atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Lakini tusiende katika vichwa vyetu, tunaamini kitabu cha Biblia. Hebu tumuulize, je, wewe Yesu ni Mungu kweli ama Clinton ameteleza kidogo? Maana haujapotea, si ni kweli? Labda kuteleza tu, pengine mimi ndio nimeteleza ama wewe umeteleza, si ni kweli? Tumuulize Bwana Yesu, je, wewe Yesu ni Mungu ama ni nani? Mwalimu, nifungulie kitabu kwanza cha Qur'ani. Msingi wetu unaenda na kitabu cha Qur'ani. Kwanza nifungulie Qur'ani 5:72.
5:72 kitabu cha Qur'ani, kitabu kitakatifu.
Tunasaidiana mimi pamoja na Clinton kujua Bwana Yesu ni nani. Kama Yesu ni Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, mimi leo naanza kumwabudu. Kama ni Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, naanza kumwabudu. Tuende mwalimu.
Inasema bila shaka,
bila shaka
wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Mpe ndugu yangu Clinton, Qur'ani inasema wamekufuru wale wanaosema huyu Yesu ni nani? Ni Mungu. Sawa. Kwa hiyo ukisema Yesu ni Mungu, wewe tayari umefanya nini? Hiyo ni kitabu ya Qur'ani. Umefanya nini? Clinton, utakuwa umefanyaje? Umekufuru. Na mtu akikufuru ni vizuri ama ni vibaya? Tumia tu maiki. Ukisikia mtu amekufuru, amekosea ama yuko sawa?
Ako sawa.
Mtu amekufuru ako sawa? Aendelee na andiko mwalimu.
Na hali ya kuwa Yesu alisema,
na hali ya kuwa Yesu alisema,
enyi wana wa Israeli.
Sasa sikiliza maneno ya Yesu katika Qur'ani. Yesu anasema, ama tunaambia na hali ya kuwa Yesu alisema, enyi wana wa Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Yesu anazungumza katika Qur'ani, anasema kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu naye ni Mola wenu. Endelea.
Kwani inasema
Mpe Clinton. Clinton, kumbe Qur'ani inasema Yesu aliwaambia wanadamu ama wana wa Israeli waabudu nani?
Mungu.
Mungu gani? Mungu wa Yesu, si ni kweli? Ina maana Yesu ako na nani?
Ako na Mungu.
Hebu tuone Biblia inasemaje mwalimu, Yohana 20:17.
Yesu akasema, usinishike,
Yesu anasema usinishike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Ni maneno ya Yesu katika Biblia. Yesu anasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
mimi Yesu napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu.
Clinton, sikia Yesu vile anasema, mimi Yesu napaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu ambaye ni Mungu wenu. Mpe Clinton. Clinton, kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa kina nani?
Mungu wetu.
Ina maana kama Yesu ako na Mungu, yeye atakuwa si nani?
Si Mungu.
Si Mungu, si ni kweli? Maana kuna Mungu anafanya nini? Anamwabudu. Hata sawa.
Ikawa siku zile
Ikawa siku zile
aliondoka akaenda mlimani
Yesu aliondoka kenda mlimani Mpe Mike Clinton.
ili kuomba.
Yesu anaenda mlimani kufanya nini?
Kuomba.
Hebu tusikie aliomba nani? Endelea.
Akakesha usiku kucha
Akakesha usiku kucha.
katika kumwomba Mungu.
Mpe Clinton. Clinton, kumbe Yesu alikesha usiku kucha katika kumwomba nani?
Kumwomba Mungu.
Kumwomba Mungu. Very good. Je, wewe Bwana Yesu unamwamini kabisa?
Muamini.
Hebu mwalimu nifungulie kitabu cha Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema,
Hebu nisalimie ndugu yangu, nisalimie tu. Nisalimie. Ongea macho mema. Filanga free. Si ni kweli? Ndugu unaitwa nani?
Asbon.
Asbon. Ya Asbon, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ala, wewe ni Mkristo, sawa. Wa kanisa gani na si kwa ubaya?
Roho.
Roho wa Israeli. Israeli sio ndio ndio wao.
Ndio.
Ah, nimefurahia sana kupata mtu kama wewe. Asante sana. Hebu nenda ukae pale. Hebu mkaribishe, tumpe zawadi. Tumpe zawadi, tumpe zawadi.
Karibu dakika moja.
Karibu dakika moja tukupe zawadi. Clinton, haya msomee Clinton, haya hiyo nimetoa 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi kweli,
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mtu haji kwa Baba Mpe Clinton. Clinton, Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima.
Yes.
Mtu hawezi kwenda kwa nani bila kupitia njia ya nani?
Kwa Baba. Kwake.
Njia yake, si ni kweli? Njia ya kwanza tumekuta kumbe Yesu yako na nani?
Na Mungu.
Sawa, wewe siku ya Jumapili unaenda kanisani na msikitini?
Kanisani.
Ah, Jumapili unaenda kanisani, si ni kweli? Hebu tuone Yesu, je, wewe ulienda wapi? Mwalimu, kitabu cha Luka 4:16.
4:16 kitabu chake Luka inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Inasemaje? Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Clinton, hiyo ni habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye alikuwa akifundisha akifundisha katika masinagogi yao,
akitukuzwa na watu wote.
Mpe Clinton. Clinton, kumbe Yesu alikuwa akifundisha katika nyumba zinaitwa nini?
Yes. Sinagogi.
Lakini kwa bahati mbaya unasema unamfuata Yesu, wewe unaenda kanisani, Muislamu naye anaenda wapi?
Msikitini.
Wewe uone tumeanguka mtihani. Clinton, wewe tumeanguka mtihani.
Naanguka.
Je, Clinton anajua nini maana ya kanisa? Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ni pahali patakatifu.
Ala, sinagogi ni pahali patakatifu. Mimi ningeulizwa ningesema ni gari ya moshi. Lakini je, unaamini kitabu cha Biblia?
Amini.
Waliandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu anaweza kutudanganya?
Yes.
Hebu muoneshe nini maana ya sinagogi katika kitabu cha Biblia, ajisomee mwenyewe. Tuende mwalimu, soma Clinton.
Sinagogi ni msikitini wa Wayahudi.
Sinagogi Ai, mwalimu, umesema vizuri kweli. Kumbe sinagogi maana yake ni msikiti.
Wayahudi.
Asante sana. Ukisikia mtu ni Myahudi, huyo si ni kabila?
Kabila.
Yesu alikuwa ni kabila gani?
Myahudi.
Very good. Ukiona Myahudi anaingia kanisani, anakuwa dini gani Clinton?
Kristo.
Asante sana. Yaani Clinton, ningekuwa karibu na soda ningekununulia. Na kama ukiona Myahudi anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Aya, asante sana. Yesu Myahudi Aliingia katika sinagogi, si ni kweli?
Kweli.
Na tumeona sinagogi ni nini?
Msikitini.
Ni msikitini. Ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Uislamu.
Asante sana Clinton. Hiyo ni ya ngapi Clinton? Ya pili. Wacha tuone tatu. Angalia Clinton, na kitaka tutumie akili. Sawa, angalia hapa, niangalie. Clinton, ukiona mtu amepiga magoti namna hii, amepiga magoti, amefunga macho katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, anamwomba Mungu. Huyo ni wa dini gani?
Kristo.
Asante sana. Na ukiona mtu amenyanyuka chini namna hii, ameweka uso wake chini namna hii, anamwomba Mungu, anakuwa dini gani?
Uislamu.
Ala, kumbe Muislamu wakati anaomba Mungu anaweka uso wake chini. Mkristo akiomba Mungu anapiga magoti, anafunga macho, sawa?
Kabisa.
Yesu ulikuwa ukiabudu aje mwalimu? Kitabu cha Mathayo 26:39
Inasema 26:39 Mathayo 26:39.
inasemaje? Na kama kuna mtu mwenye swali kabla hatujaendelea kabisa, kama uko na swali lako, unaonaga Waislamu wakifanya jambo lolote, ungependa kuuliza, tunakukaribisha, meza iko wazi. Waislamu tunaamini ya kwamba Mungu ni mmoja. Waislamu tunaamini ya kwamba dini yetu ya Uislamu ndio dini ya kipekee itakufikisha kwa Mungu na ndio dini ya kipekee itafanya upate uzima wa milele. Uislamu tunaamini manabii wote kuanzia Ibrahim, Musa mpaka Yesu, wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hivyo kama uko na swali, karibu sana. Twende mwalimu.
Yesu akaenda mbele kidogo,
Angalia Clinton, tunaambiwa Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
Angalia Clinton hapa, Yesu akaanguka kifulifuli namna hii, akaomba akisema, Baba yangu,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini si kama nitakavyo mimi.
bali kama utakavyo wewe.
Mpe Clinton. Clinton, kumbe Yesu akimwomba Mungu anaweka uso wake wapi?
Ya chini.
Hebu tuone kina nani wanaabudu hivyo. Mwalimu, Qurani 40 na ngapi? 49:29.
48
48:29 Qurani
inasema
inasemaje? 48:29 Muhammad, sawa, twende.
sio
Niyo mwalimu.
48:29 Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Muhammad mpe Clinton. Clinton, Qurani kwanza imeanza ikasema Muhammad ni mtume wa nani?
Mungu
Kwa hivyo kutoka leo Clinton, unajua kwamba Muhammad ni nani?
ni mtume.
Asante sana, endelea mwalimu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Pale maskani yetu, endelea.
na wale pamoja naye ni wenyewe dhabiti mbele makafiri.
Ehe.
Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu.
Pole pole tu mwalimu. Utawaona Waislamu, angalia Clinton, utaona Waislamu wakirukuu. Ukisikia kurukuu ni namna hii. Waislamu kule msikitini wanafanya kitendo cha kurukuu. Endelea.
Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Kwa kurukuu tena Waislamu wanasujudu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Mpe Clinton. Clinton, kumbe watu wanaofanya ibada ya kusujudu ni watu wa dini gani?
Islamu.
Na Yesu alifanya nini? Ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu, si ni kweli? Wasemaje nawe Muislamu kama Yesu? Clinton, uwe Muislamu kama Yesu, uingie msikitini usujudu, wasemaje?
Yeah. Muislamu. But Yesu alikujia watu wote, sio Muislamu pekee.
Ukisema alikujia watu wote, mwalimu wangu nimeona ametingisha kichwa. Mwalimu, hebu njoo muoneshe. Mwalimu hiyo jambo amekataa kabisa. Alafu Waislamu tunaombeni maji kidogo ya kunywa insha Allah. Jazakallahu khair, maji ya kunywa insha Allah. Maji ya kunywa, walimu wanaumia na koo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale bado hawajabahatika kuwa katika dini hii ya Kiislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Basi ikiwa ndio siku ya kwanza muhadhara huu ukiwa katika mji wa Rodi, tunamshukuru Mungu na kumhimidi na kumpa sifa na kumtukuza na kumtakasa, na vile vile kuwatakia manabii wake rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Bwana Clinton, ujambo? Lakini Habari ya watoto nyumbani, mama yao?
Jambo. Salama. Nuweri afya.
Asante. Mwalimu wangu hapo alipoketi amekuelimisha kwamba huyu Yesu alionekana akiingia kwa msikiti, Yesu akisujudu. Tukasema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, ukasema Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, si ndio ulivyosema?
Ndivyo.
Asante. Sasa ndiyo, wacha kwanza nisikwende huko ndani sana. Unasema Yesu alikuja kwa watu wote, lakini Yesu mwenendo wake, tabia zake, alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi ndiyo aliingia.
Ambayo ni nini?
Msikitini.
Kama Yesu alitumwa kwa watu wote kama wanavyosema, kwa hivyo watu wote wanafaa kuingia katika nyumba inaitwaje?
Msikitini.
Msikitini. Watu wote wakiingia katika nyumba inaitwa msikitini, watakuwa watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe inafaa wewe Clinton umfuate Yesu uingie katika nyumba inaitwa uwe nani?
Msikitini. Muislamu.
Lakini kwa maana wewe haumpendi Yesu, ndio kwa maana unakataa kuwa Muislamu, hutaki kuwa nani?
Nasema nimekataa.
Oh, sasa unaona? Ndio mimi nikasema Clinton si mtu mbaya. Sasa Clinton, Yesu kwa mfano akikupa zawadi, hiyo zawadi ya Yesu unaweza kuikubali ama utaikataa?
Haikubali juni yake.
3:11 Luka
3:11 Luka Mtakatifu.
inasemaje?
Inasema hivi 3:11 kitabu cha Luka Mtakatifu 3:11 Luka Mtakatifu.
Ndiyo. Nakupata mwalimu. Chukua ile kamera kama.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Aka Ndiyo. Mpe Clinton. Yesu anatufundisha jinsi ya kupendana. Anasema mimi na wewe kama mmoja wetu ana kanzu mbili, ampe yule hana nini? Wacha sasa utaseti.
Hana kanzu.
Wacha seti. Mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Sie na kanzu.
Asiye na kanzu. Kati ya Clinton na mwalimu Abubakar ni yupi aliyevaa kanzu?
Mwalimu.
Mwalimu. Kwa hiyo anayefaa kumpa mwenzake ni nani?
Ni wewe mwalimu.
Mwalimu ampe nani?
Anipatie mimi Clinton.
Clinton akivaa kanzu, mimi nivae kanzu, tuanze kutembea katika maeneo haya ya Rodi. Watu watakapotuona watasema wale ni watu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Niwe Muislamu.
Uvae nini?
Nivae kanzu.
Kuanzia lini?
Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Uko tayari?
Hapo ni pahali pa kufikiria juu nilikuwa Mkristo.
Wewe ni Mkristo ndio? Unajua leo si sehemu ya kwenda ndani sana. Hebu Waislamu mkono juu. Kama wewe Muislamu nyosha mkono wako inshallah. Ubarikiwe. Wakristo wangapi tuko hapa leo Wakristo?
Hata mimi niko hapa.
Asante Clinton. Angalia Clinton cha ajabu. Hebu angalia, ukitaka kujua watu washajua ukweli. Wakristo wangapi mkono juu? Si unaona wewe peke yako tu. Brother vipi? Mambo safi? Mambo bie bie. Salamu tu za Mungu. Salimiane, tujuane. Brother mambo vipi?
Poa.
Mimi naitwa Abubakar. Wewe ni nani?
Jackson.
Jackson nani?
Ouma.
Ouma, Oimore.
Oimore ahinya.
Idhenade.
Niko sawa.
Elie wachi.
Aonge godo.
Asante sana. Unasema wewe ni Muislamu kama mimi?
Mimi ni Mkristo.
Unashiriki na kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Roho Israeli kama ule mwenzako? Asante sana. Sasa mimi nina zawadi yako mtu wa roho. Unajua watu wa roho wanavaa kanzu kama sisi. Nataka nimpe zawadi kidogo. Saidi, rafiki yangu ampe zawadi eh? Msalimie wewe pia. Huyo kijana huyo. Karibu Belpin Martino Wadwa. Ongea wachi. Mpatie rafiki yangu nimsalimie pia. Clinton, nani alisema unaitwa? Nikumbushe jina lako.
Ni Jackson.
Jackson. Umesema wewe ni Mkristo sio? Wa kanisa ya Roho. Si ni kweli? Asante. Nyinyi kanisani nyinyi huenda siku gani?
Saturday.
Oh, Saturday. Na kuna roho wengine wanaenda Sunday. Saturday wengine wanaenda Sunday. Si ni kweli?
Naenda Saturday.
Wewe unaenda Saturday. Lakini hebu sikia Mungu anasemaje ama Yesu anasemaje? Luka 18:1.
Luka 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Ndiyo. Mpe. Yesu akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku Waislamu pia wanamwomba Mungu siku,
Siku zote. Siku zote.
lakini wewe Saturday mpaka saa tumeona sasa, ukiwa utakufa hapa katikati na umeanza kumwomba Mungu mpaka Saturday, si unaona ni hatari sana?
Saturday.
Kwa hiyo unafaa kumwomba Mungu siku zote ndugu yangu, sawa?
Sawa sawa.
Sasa alafu jambo lingine, umesema wewe ni mtu wa roho, kweli si kweli?
Ndio.
Kwa hivyo wewe una roho, si ni kweli?
Ndivyo.
Sisi Waislamu si watu wa roho. Mathayo 5:3 inasemaje?
Mathayo 5:3.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema hivi 5:3 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo. Ehe.
Aheri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ndiyo. Mpe. Maandiko yanasema heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu ni wakina nani?
Ni wao tu.
Asante. Na sisi hatuna nini? Sisi si watu wa nini?
Si ni wa roho?
Wewe umesema wewe ni mtu wa nini?
Ni wa roho.
Na maandiko yamesema heri walio maskini wa nini?
Ni wa roho.
Kwa maana yaani kumaanisha hawana nini? Hao si wa kanisa ya nini?
Ni roho tu.
Anasema hivi, Yesu anasema heri walio maskini wa roho, kweli si kweli?
Ni ukweli.
Kwa maana hao watarithi uzima wa nini? Sasa ndugu yangu, kuna kitu kimoja ningependa niweze kukufundisha ama tufundishane, kwa maana wewe unasema wewe ni wa roho, na tunapata kuona ya kwamba kumbe Yesu naye alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa nini?
Kanisani.
Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa msikiti, si ni kweli?
Sio kanisani.
Si kanisani. Kanisa imeanza baada ya miaka 14 Yesu alipopaa mbinguni, ndio kanisa la kwanza linaanza, inaitwa St. Peter Square. Yaani kanisa la kwanza limeanza kule Rome, Vatican City. Kanisa la Katoliki ndio kanisa ya kwanza. Umenielewa?
Sasa aliingia kwa msikiti.
Yesu mpatie huyo. Ile 23 Mathayo.
Mathayo 4:23.
Ndio.
Inasema hivi 4:23 Mathayo, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Inasemaje? Ehe. Ndio. Akifanyaje? Ehe. Mpe. Kumbe Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Masinagogi. Masinagogi, si ni kweli? Na hii sinagogi unafahamu nini wadwa? Hii sinagogi unajua maana yake ni nini?
Hapo mahali pasta anakaanga
Pale pasta anapoketi pale mbele, pale pasta anapoketi inaitwa madhabahu ama kwenye altari, sawa sawa, eh?
hapo.
Madhabahu ama kwenye altari. Lakini sinagogi ina maana gani? Ukurasa 1229 neno sinagogi muoneshe.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Mpe. Maana sinagogi ni nini?
Ni sinagogi.
Imesema hapo ni nini Biblia?
Hospitali.
Msikiti. Na watu wanaokwenda msikiti wanaitwaje? Watu wanaokwenda msikiti wanaitwa kina nani?
Ni Waislamu.
Waislamu. Asante, ubarikiwe. Kumbe Yesu alikuwa nani? Kumbe Yesu alikuwa nani?
Yesu ni Yesu.
Alikwenda katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti. Na msikiti wanaenda watu wa dini gani ndugu yangu?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hivyo ukiakapomwona mtu anaenda msikitini, kwa hiyo mtu ni Muislamu kweli?
Ndivyo.
Na Yesu alikwenda wapi?
Msikiti.
Kumbe naye anakuwa nani?
Wakina Muislamu.
Muislamu. Na wewe kama unampenda Yesu, unampenda Yesu?
Nampenda.
Sikia Yesu anavyosema, mpe 7:24.
Mathayo 7:24.
Inasemaje baba?
Inasema hivi, basi kila asikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Na kila
Mpe maiki. Kila atakayesikia maneno ya Yesu na akayafanya yale maneno Yesu aliyoyasema atafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Aha. Na mimi na wewe ni watu wenye nini?
Si mmoja tu.
Watu wenye
Mwenye akili.
Sasa maliza.
kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndiyo. Aha, mpe mzee wangu. Na yeyote yule ambaye kwamba atasikiza maneno ya Yesu Kisha akakataa kuyafanya, atafananishwa na mtu mpumbavu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Na mimi na wewe tufai kuwa wapumbavu, kweli? Tunafaa kuwa watu wenye nini? Wenye akili, si ni kweli?
Ni hivyo.
Watu wenye akili wanamfuata Yesu, si ni kweli?
Hivyo.
Sasa kwa mfano Yesu yuko mbele, kisha wewe uko nyuma, mimi niko nyuma yako. Yesu aanze kutembea achiel ario adek mpaka ndani ya kanisa, na sisi tujikuta wapi?
Tunafuatilia.
Sisi Yesu yuko mbele, wewe uko nyuma ya Yesu, mimi niko nyuma yako. Yesu akaanza kutembea.
Yesu alisema yeye ndiye njia ya kwenda
Very good. Yesu ndiyo njia kwenda wapi?
mbinguni.
Kwa hivyo ni njia kama hii ama mafundisho yake ndiyo njia ya uzima?
Yeye ndiye amesema, lakini mimi sio mimi.
Ndio nasema hivi, mafundisho ya Yesu ndiyo njia ya nini?
Njia ya kwenda mbinguni.
Ukipata mafundisho ya Yesu utaenda wapi?
Mbinguni.
Very good. Mafundisho ya Yesu ya kwanza, Yesu alienda kuhubiri maneno ya Mungu katika nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Msikiti. Kwa hivyo ukipata njia ya Yesu ukaingia kwa msikiti, utapata uzima wa nini?
Kwenda juu. Kwenda mbinguni.
Lakini kama wewe hutaki kwenda mbinguni, hautapata njia ya nani?
Sasa mahali niko hapo ni mbaya ama?
Hapo pali huko. Hapo huko hapo.
Hapo Mahali niko siwezi enda huko mbinguni.
Hapo ni mbaya. Hawezi. Hosea 9:5. Hosea 9:5, teremka.
Hosea 9:5. Inasema hivi.
Tumesema wewe ni mtu wa roho. Hosea 9:7.
Siku za kupatilizwa zimekuja.
Endelea.
Siku za kulipwa zimefika.
Ndiyo.
Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo, yani kwa maana Yesu.
Huyo nabii ni mpumbavu.
Huyo nabii Endelea.
ni mpumbavu. Huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Mpe. Unaona sasa?
Umeona.
Hapo pahali huko ni pabaya, kwa maana amesema huyo mtu mwenye roho ana nini?
Mpumbavu.
Unataka kuwa mpumbavu? Unaona ndugu yangu? Sasa wewe utakana uende mbinguni na Yesu ndiyo njia ya kwenda mbinguni, si ni kweli?
Ndivyo.
Sasa kama Yesu ndiyo njia ya kwenda mbinguni na sisi tunampata Yesu, ndio wanafunzi wa Yesu, si ni kweli?
Sasa unataka nifuatilia mahali Yesu alienda.
Kwa maana Yesu anasema, hebu sikia anasemaje 11:29 Mathayo, alafu nikupe mwalimu wangu.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. na nini? Hebu mpatie ndugu yangu. Yesu anasema mimi na wewe tujifundishe kwa nani?
Si ni kwake tu.
Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Kwa maana mafundisho ya Yesu itatufikisha kwa nani?
Mbinguni.
Na tumepata Yesu katika mafundisho yake aliingia wapi?
Kwa Mungu.
Kwa msikiti, si kweli? Mpatie 4:14 23 Mathayo.
4:23 Mathayo.
Ndio.
Anauliza kwa msikiti.
Hajajua bado.
Atajua.
Atafahamu.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
Ndio.
Akifundishwa.
Akifundisha
katika masinagogi yao. Na kuhubiri habari njema ya ufalme.
Mpe. Habari njema ya ufalme wa Mungu. Yesu aliwafundisha watu katika nyumba moja inaitwa nini hiyo nyumba?
Msikiti.
Sinagogi. Sinagogi, si ni kweli? Sinagogi ni Kiyahudi. Kiswahili maana yake tusaidiwe na Biblia ya Kiswahili.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio Mpe. Sinagogi maana yake ni nini ndugu yangu?
Msikiti.
Na watu wanaokwenda msikiti ni watu wa dini gani?
Si ni wa Islamu.
Na Yesu alikwenda wapi?
Msikiti.
Kumbe naye anakuwa nani?
Si ni Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu utakuwa nani?
Si ni mroho.
Yesu, wapi Yesu alienda kwa roho?
Wacha nifuatilie hapo tu. Wacha nifuatilie hapo.
Ufuatilie hapo hapo.
Hapo hapo.
Sasa kwa hivyo wewe umpendi Yesu?
Mimi nimependa Yesu.
Na Yesu alikwenda wapi?
Si alienda msikitini.
Sasa acha tuache huko. Sasa ndugu yangu mimi kitu kimoja, kabla sijampatia mwalimu wangu, kwa maana mwalimu naona ana jambo la kusema. Sisi Waislamu tuna sikukuu tunayosherehekea. Unajua sikukuu ya Waislamu?
Ramadhani.
Ramadhani ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kuna sikukuu
Hiyo sijui.
haujui, inaitwa Idi.
Idi. Sasa inamaanisha
Idi inamaanisha hivi, Hosea 9:5. Hosea 9 mstari wa 5.
Hosea 9:5.
Ehe. Ndio.
Hosea 9:5 inasema hivi.
Inasemaje my brother?
9:5.
Ale mtu wangu.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Ndio. Mpe. Biblia inasema wanadamu wanatakana washerekee sikukuu inaitwa nini?
Idi
Ubarikiwe sana, mpate malize.
Na katika siku ya karamu ya Bwana.
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
ya Bwana.
Na wewe unasherehekea Idi?
Sijasherehekea.
Hujasherehekea Idi eh?
Ndio.
Kwa hivyo wewe usherehekee karamu ya nani?
Ya Bwana.
Na mtu anafaa asherehekee karamu ya nani?
Idi.
Ambayo ni karamu ya nani?
Si ni Bwana.
Sasa iko kwenye kitabu gani hiyo Idi?
Si ni Biblia tu.
Kumbe Biblia inataka wewe usherehekee nini?
Idi.
Lakini wewe unasherehekea nini?
Krismasi.
Unasherehekea Krismasi. Iko kwa Biblia?
Krismasi. Sijaangalia.
Haujaangalia, haujampata.
Sijampata.
Sasa tumempata Idi ndani ya nini?
Biblia.
Kumbe watu wakisherehekea Idi wanakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inastahili watu gani wafuate ndani yake maneno yake?
Si wa Muislamu.
Na wewe Mkristo unafuata kitabu gani? Ikiwa Muislamu atapata Biblia na wewe utafuata gani? Umesema unasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba, mwezi uliopita, si ni kweli? Unasherehekea, maana yake unasherehekea kuzaliwa kwa nani?